Final round, final round.
Na hiyo ni final round, raundi ya 10, raundi ya fedha, raundi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, raundi ya mkanda wa WBC Africa Champion Ibrahim Mafia. Sasa ule uchovu ulikuwa unaonekana nao mwanzo katika raundi ya 9 ni kama umepungua hivi eh? Amerudi na nguvu mpya.
Of course blue corner itakuwa amempa mawaidha ya kutosha Ibrahim Mafia, na amemwambia kabisa hii ni raundi ya mwisho, ili uweze kubakia na mkanda wako unatakiwa ushinde, no way out.
Oh.
Ukipigwa mkanda unaondoka na unakwenda kwa mpinzani wako. Kwa hiyo anatakiwa afanye hii kile ambacho anatakiwa kukifanya, asikubali akumbatiwe, aweze kumpush na kuweza kumwachia wigo wa kuweza kumpiga, na mimi nafikiri akifanya kwa usahihi anaweza kumwangusha na kuweza kupata knockout.
Ile left Ali Na raundi hizi mbili za mwisho zimekuwa ni ngumu sana kwa upande wa Ali Ulasisi, licha ya kwamba uhalisia unavyoonekana ni kwamba wote wawili wapo hoi, wamechoka, wako taaban.
Anakubali kushikwa ni kitu ambacho mabondia wengi sana hawataki, na mi nafikiri movement ya miguu ndio kitu kinamkosesha point ama kinamkosesha ushindi Ibrahim Mafia. Anakubali kuona kabisa huyu anakuja kunivaa na yeye amesimama pale pale. Ukimkwepa bondia na ukiweza kumpiga right hook kama left hook, inaweza ikawa ni punch mbaya sana ambayo itampeleka chini, lakini unamwona anakuja na unamface, unamkumbatia, inamaanisha kwamba wewe mwenyewe yes, nilisema pale awali
Oh! No, amekuwa chini hapa. Ali Ulasisi amekubali hatimaye, hatimaye Ali Ulasisi amekubali na anahesabiwa sekunde, anahesabiwa na ameinuka,
anatakiwa kumaliza pambano kwa muda huo huo ambao Aliou Lasisi hajarejea kwenye umakini wake. Hamisi Mwakinyo
Alikutana na left punch ile.
amekubali, amekubali, amekubali.
ni knockout,
Ni left punch ilifika moja kwa moja kwa Aliou ambaye ilimdhoofisha akaenda chini. Moja strength kubwa
Hatimaye,
ni right hook ambayo imefika.
ambayo iko ni left punch.
hatimaye tulikuwa tuna wasiwasi hapa kama angefika mpaka raundi ya 10, lakini hatimaye amefika mpaka raundi ya 10.
Ati atamaliza raundi ya mwisho, mtu anakaa anaomba maji, anasema po. Moja ya punch ambayo imefika 100% ikamfanya akasema siwezi kuendelea, siwezi kuendelea. Refa anamwambia vipi, toa hesabu, anamwambia naweza, naweza. Mwisho akakataa mwenyewe. One of the best TKO kwa Ibrahim Mafia, punch moja 100%.
Na hatimaye mkanda wa WBC African Champion umesalia. Ibrahim Mafia anatetea ubingwa wake, anatetea mkanda wake, na ni shangwe ambayo inaibuka hapa katika viwanja vya Kijitonyama Posta. Amefurahi kusema ukweli, furaha Tanzania ni kubwa mno. Kijana amewakilisha vyema bendera ya Tanzania kwa kumwangusha vyema kabisa Mnigeria sisi.
Kutoka.